Siku ya Moi inayojulikana kama Siku ya Huduma ilikuwa sikukuu ya umma nchini Kenya iliyoadhimishwa mnamo tarehe 10 Oktoba ili kumtukuza rais wa zamani wa Jamhuri ya Kenya Mzee Daniel Toroitich arap Moi. Kufuatia kutangazwa kwa katiba ya Kenya mnamo Agosti 2010, siku ya Moi. Watu hujiuliza sababu kuu ya kusherehekea siku hii ya huduma. Jibu la swali hili ni kwamba Moi aliomba siku hiyo ya kipekee ikumbukwe kuwa siku ya huduma kwa watu. Ujumbe wake mkuu ulikuwa kwamba Wakenya wanapaswa kuomba ili kukuza umoja wa kitaifa, utangamano, usawa wa kijamii na maendeleo ya
Win, I'll hand over the power. I think the Western world have misunderstood me. I think I want
Siku ya Huduma inaadhimishwa leo nchini Kenya kwa shughuli zinazohimiza maendeleo katika jamii. Swali ni je, siku ya huduma ilikuwa nini hapo awali? Siku ya huduma ilikuwa siku ya Moi iliyoondolewa kwa kutangazwa kwa katiba na baadaye kurejeshwa mnamo 2017, ambayo pia ni siku inayofaa kusherehekewa kwa sababu ya umuhimu wake mpya. Jina hilo ni la Kiswahili ambalo ni huduma. Pia dhamira kuu ya likizo baada ya serikali kupitia baraza la mawaziri kutekeleza mchakato wa kubadilisha jina. Je, siku ya huduma ilibadilishwa lini kuwa siku ya utamaduni? Na je, siku hii ya huduma ndiyo pia huitwa siku ya utamaduni? Haya ni maswali ambayo huibuka siku baada ya siku katika jamii, lakini ukweli wa mambo ni kuwa tarehe 26 Disemba pia mwaka 2020 siku ya huduma iliitwa siku ya utamaduni baada ya kuthibitishwa kuwa Disemba tarehe 26 haiwezi kubadilishwa jina kutoka Boxing Day. Tarehe 10 Oktoba, siku ya utamaduni ilitengwa kusherehekea urithi wa nchi na utamaduni wake mbalimbali. Je, kuna tofauti gani kati ya siku ya huduma na siku ya utamaduni? Hili ni swali ambalo huwakanganya wengi sana. Mkanganyiko uliopo ulianza mwaka 2021 baada ya miaka 9 ya kutajwa siku ya huduma. Aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i alitangaza siku ya utamaduni katika mpango wa kujenga madaraja almaarufu BBI, ambayo ilipendekezwa kuwa siku ya huduma iadhimishwe kila tarehe 10 Oktoba na Disemba 26 itengwe kuwa siku ya utamaduni. Ukweli wa maneno ni kuwa siku ya utamaduni ni sikukuu ya umma nchini Kenya inayoadhimishwa tarehe 10 Oktoba kila mwaka. Siku hiyo imetengwa kusherehekea utofauti wa kitamaduni na urithi wa nchi ambayo hapo awali ilisherehekewa kumwenzi Daniel Arap Moi aliyekuwa rais wa Kenya. Kwa nini siku ya Moi ilibadilishwa kuwa siku ya utamaduni? Mnamo mwaka 2020, baraza la mawaziri chini ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta lilipendekeza likizo hiyo Ibadilishwe jina siku ya huduma, lakini wabunge walipuuzilia mbali pendekezo hilo na kuidhinisha libadilishiwe jina kwa siku ya utamaduni. Siku ya Moi ilitangazwa kwenye gazeti la serikali kama sikukuu katika miaka 80 kusherehekea utumishi wa Moi na mafanikio yake tangu awe rais mwaka 1978. Nikiripotia runinga ya FETIIZ, jina langu ni Festus Mwenda.